Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tetesi za kuhitajika na vilabu mbalimbali hapa barani Afrika wakiwemo RS Berkane, Kaizer Chiefs. Sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga tunamzungumzia Senzo amebainisha kwamba Mayele ataendelea kutetema hapa hapa Tanzania.
Tuna mipango yetu ya trophy tour na nani na nani tutatangaza as soon as we are confirmed mabingwa. Sasa hivi sio mabingwa. For now we are competing for NBC until such time that we are the champions. Tutangaza mipango yetu na trophy tour na nani na nini. Mimi najua Kaizer Chiefs wamemtaka Mayele kwa sababu Mayele ni mchezaji bora, top goal scorer kwa Tanzania, na FC Berkane watamtaka na klabu zingine tutamtaka. Young Africans imeingia mkataba na Fiston Mayele, mkataba wa Fiston Mayele is still intact for the coming season. So all hawa mambo watu, how do you go to CAF and you start selling your players? Siwezi. Mayele is not going anywhere. Mayele is staying with us, is our player. We're planning around him to go and compete in the CAF Champions League. Hii sio club yetu, club ya washabiki na members wa Young Africans. We must do everything in our power to make sure that we keep our best players, we play them and make sure that we win. If there are circumstances that are beyond your control, there's nothing you can do. But there's no way that you can just be relaxed. Ah, huyu wamemtaka, hela zipo aende. Hauwezi bwana.
Ya kandanda Tanzania bara, na utakuwa ni ubingwa wao wa 28 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo zaidi ya miaka 80 iliyopita. Nimefurahishwa sana na Kiswahili ambacho amekizungumza CEO wao wananchi Bwana Senzo Mazingiza.
Senzo na Morrison wanaweza wakapiga story kwa Kiswahili.
Sana tu. Na hata nani ukimweka pia nani huyu Mzambia Chama, ukiwaweka wanapiga story
Chama ndio
Kabisa.
kabisa.
Bila shida.
Wananchi bwana hawamuuzi Fiston Kalala Mayele, he is not for sale.
Hakuna mchezaji asiyeuzwa duniani. Inategemea una shilingi ngapi au una dola ngapi. Dola milioni 1.5 pale imekuja ngani. Pup.
1.5 mbwa mbali sana.
Ngoja kwanza twende mbali kwanza. Bilioni 3 point something. Bwana Mkai. Kaa pale kwenye kile kiti cha engineer. Unauza au B3.
B zinatumwa B ngapi? B3. Ambazo kwa haraka haraka kwa wachezaji wetu tukiingia chimbo unaweza kwa
Unajua Luciano Moggi alisema Zidane auzwe wakati ule Zidane yuko Juve. Perez akamwambia hakuna mchezaji asiyeuzwa. Anajua anataka kuleta nini. Akatengua tu kile kinani, release clause ile. Yaani kwamba wakati wa 56 hela nyingi haifikiriki mtu kutoa. Aya, akaenda akaweka mzigo kwa mujibu wa mkataba. Basi shughuli ikaishia hapo. Well, kwa mfumo wa mpira wetu hapa wachezaji wanatuama. Yaani angekuwepo Ansi hapa ndo angeelewa. Ansi anahubiri project hii sijui tutengeneze wachezaji tuwauze. Hapa wachezaji labda ulazimishwe sana kuwauza. Kwa mfano hata Simba wamelazimishwa sana kuwauza wachezaji wao. Chama, Miquissone, Ima wakati ule, hata Samatta. Yaani ulazimishwe na unawalazimishwa kwa bei. Ya, unalazimishwa kwa bei na vile vile wakati mwingine unaangalia mchezaji anakwambia sasa bosi, mimi naenda kulipwa dola 30,000 kule. Yaani hiyo ndio kidogo inawanyong'onyesha sana viongozi. Dau ambalo wanatajiwa ni kubwa, lakini dau la mshahara ambalo mchezaji ameahidiwa ni kubwa kiasi kwamba, lakini otherwise hapa wachezaji wapo kama vile wamefika, na ndio mfumo wetu. Hakuna anayekusudia kuuza. Kama alichosema Senzo, na Senzo angekuwa ni bosi wa Kaizer sasa hivi angekuwa anataja kwamba dau la huyo mchezaji labda angelitaja juu sana, asingesema auzwe. Lakini kwa pressure ya Simba na Yanga ashajua hawezi kuzungumzia hata bei ya Mayele sasa hivi.
Lakini nawaelewa wananchi labda pengine wana maana kwamba hawataki kumuuza Mayele wakiwa na maana yao. Unaweza ukawa unahisi kwa sababu hivi vilabu wakati fulani watu wanajifunza kutokana na makosa. Yanga wamekuwa katika kipindi kirefu sana cha kuisuka timu yao, na tayari ukiwaangalia wanaenda kwenye uwakilishi wa vilabu barani Afrika, michuano mikubwa sana, na ukijaribu kuangalia si wazungumzii, lakini kwa wanaonekana ni watu wenye kiu ya mafanikio. Huenda ikawa ni sababu kwamba hata liletwe dau la namna gani hatuwezi kumuuza kwa sababu sisi target yetu ni kwenda sehemu fulani. George Ambangile.
Hakuna klabu yoyote duniani ambayo inapenda kuuza wachezaji wake bora.
Hakuna. Kila kiongozi wa timu, mwenye mali, CEO, kocha, wote wanatamani kubaki na wachezaji wao bora duniani. Lakini kwa bahati mbaya sana mchezo wa mpira wa miguu pia umekuwa ni biashara. Na kwa bahati mbaya sana katika mchezo wa mpira wa miguu kuna madaraja. Na bahati mbaya nyingine tena wanaocheza huo mpira ni binadamu ambao wana malengo yao kwenye maisha. Kwa hiyo Fiston anaweza akaja hapa akasema okay, nyinyi mnanilipa mimi hapa 20,000. Kaizer amekuja anasema nyinyi mnanilipa 20,000, wenyewe wananilipa 200,000. Yaani kuna vitu vingi.
Unaamsha mzee.
Alafu inategemea pia na akili ya mchezaji iko vipi. Kuna baadhi ya wachezaji wakikataliwa usajili anarudi uwanjani anadunda kama kawaida. Kuna wachezaji wengine wakikataliwa usajili utawaona mazoezini hawako sawa, akili yao haiko sawa. Kwa hali ya kawaida kocha hatotaka kuwa na mchezaji wa namna hiyo, kwamba
Na ndio wale wengine wanafikia hatua ya kuandika barua ya kuomba kuondoka.
huwa wanaandikaga transfer request, bwana naombeni niondoke. Kwa hiyo ikishafika stage kama hiyo, hapo ndo kunakuwa sasa na kupingana baina ya CEO maybe viongozi pamoja na kocha. CEO anasema huyu ni mali yetu, sio hatuwezi kumuuza. Lakini mimi kocha ambaye nina train wachezaji nitamwambia bosi wangu, sawa, hatutaki kumuuza huyu, ni mchezaji mzuri hata mimi namtaka. Lakini akili yake haiko hapo. Hawezi kucheza na wenzake, hawezi kucompete tena na uwanjani. Na mmoja wa wachezaji bora, kama nina mchezaji bora ambaye hataki kucompete uwanjani, maana yake ni useless. Na kwa hali ya kawaida nitachafua hali ya hewa ya vyumba vya kubadilisha nguo, sababu kuna wachezaji wengine watakuja wataniambia, hey coach, huyu hataki kucheza hapa, kwa nini mnaendelea kumbakiza? Kwa na wengine watajiona kama sio muhimu vile, yani kwa nini tunambembeleza mtu ambaye hataki kubaki pale? Kwa hiyo changamoto itakuja pale ambapo labda Fiston atakuwa labda na ambitions gani. Kama yeye mwenyewe anakuambia no no no, hata ije ofa gani naombeni nibaki. Na pia na uongozi wao wanaongea lugha moja, kwa sababu mwisho wa siku hao wachezaji nao wanafanya maisha, hii ni kazi yao. Kwa hiyo na maisha ya mchezaji mpira wa miguu ni mafupi sana mkule, ni mafupi kweli kweli.
Ndio.
Kwa kila mtu anaangalia wapi ambapo ninaweza pia nikaendelea kutoboa. Inajulikana ilivyo, ni kama vile Yanga wanapochukua wachezaji kutoka katika timu ndogo, kwa ni vile vile Yanga wenyewe kucompete na wale majanti na kwa ni ngumu, watu watakuja watang'oa. Ndio maisha ya mpira wa miguu. Wanachoombea sasa hivi ni hiyo ofa isije na Fiston abaki.
Meneja. Wewe ni meneja, inakuja kama hivi nini?
Nategemea sasa hapo ni kwamba cha kwanza ambacho mimi nataka kufahamu, kuna official bid kutoka kwa hizo timu zilizotajwa.
Simemsikia Senzo akasema.
Inawezekana Senzo amezungumza upon rumors, kama labda inawezekana kuna rumors.
Na Simba huenda pengine walikuwa nao kwenye mawindo ya kuiwinda saini yake, kwa sababu tayari bilionea Mohamed Dewji Mo alisema kwamba msimu unaokuja hawataki kabisa mchezo, na umejua, unazijua kabisa hizi timu hizi.
Katika hali ya kawaida mkule, Simba na Yanga hawezi kuziana mchezaji mwenye mkataba mpaka mkataba uishe, ndio hapo anaanza kunyang'anyana, nani anaongeza mkataba nani afanye nini.
Wanaweza wakaweka rekodi sasa.
Simba na Yanga hawezi kuziana mchezaji aliyekuwa kwenye mkataba. Yaani mchezaji ana mkataba afu nakuja tuongee, nataka nimchukue mchezaji
Alafu mzuri, malizia hivyo mzuri.
Mkongwe.
alafu mzuri Kwa hiyo cha kwanza ni kujua kwamba okay, kuna bidi rasmi imekuja kutoka kwa hivyo vilabu.
Ila
Alafu cha pili, kuna siku tatu nyuma nadhani tulikuwa na discuss na Mkaya, akaniambia swala inawezekana Yanga akakubali kumuuza Mayele. Nikamwambia kwanza yule ni mchezaji wa kampeni, kwa hiyo sio rahisi kuuzwa. Hiyo lazima ujue. Kuna wachezaji wanakuwaga ni kwa ajili ya kampeni. Mayele ni kampeni. Yanga nzima msimu kampeni yao ni Mayele. Sio kama unanielewa. Na ndio maana unaona yeye ndio mtu ambaye ametake over kwenye sura ya Yanga. Kwa sasa hivi ni kama vile ilivyokuwa PSG na Mbappe, watafanya kila linalowezekana kuhakikisha anabaki. Ukiona kaondoka, ujue kilichofanyika hakiwezekaniki kuzuilika, kwa sababu kuna madaraja, umenielewa?
Yeah.
Tuisila Kisinda sio kama Yanga alikuwa anataka kumuuza. Imekuja ofa kutoka Berkane ambayo Yanga asingeweza kuizuia, na mchezaji alishasema hataongeza mkataba msimu wake unafuata ukimalizika. What do you do? Wamepata kempu ya bure Morocco, wamepata na pesa nyingine, wamesajili wachezaji wengine. Selim wameuza. Kwa hiyo ni kama miaka miwili mitatu nyuma au pengine mpaka minne, wachezaji walikuwa wanatamani kwenda vita, lakini saizi Yanga Simba ndio zinachukua wachezaji kutoka huko kuja huku. Sijui kama umenielewa. Kwa things change, na hata hawa waliopo hapa sasa hivi, ikija ile concrete offer kabisa kutoka kwenye hivyo vilabu, Mayele ataondoka. Whether Yanga anataka whether sitake, ataweza kuondoka kutokana na ile self, yani mwenyewe tu.
Yes.